Hiyo mzee, maana yake kuna watu wengine wanaichukulia kwamba Marioo kumuita Diamond mzee ni kama alimpatia heshima kwamba wewe ni mzee kwa industry ya muziki, una familia na tena si rika yake. Ndio maana unaona watu wengi walimshambulia, wengine wanampongeza Marioo kumuita Diamond mzee, ni kitu tu cha kawaida. Kwako unasema ni kitu mbaya sana.
Hicho ni kitu mbaya sana kibiashara. Unaweza ukamwita mzee iwapo atakuwepo kwenye familia kule nyumbani, ila pale kwenye biashara, maanake unapokuja ukisema kwamba Diamond mzee, unakatisha tamaa mashabiki kwamba yani kazeeka, iwapo ataendelea na kazi hakuna kazi nzuri itakayotoka. Ndio maana anasema labda nataka sasa kiki aonekanishe kwamba yeye kashazeeka, labda mkamchukulie yeye kwa nafasi ya Diamond Platnumz.
Yes. Mambo vipi? Hujambo? Bila shaka mnaendelea vizuri. Tuko hapa na Faustin aka Majuto, tumerudi tena kuwapea habari na kile ambacho kinaendelea. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Uko poa?
Kwa salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Weekend imekuwaje kwako?
Weekend imekuwa salama. Ya, Ndio.
Imekuwa vizuri. Okay. So kuna hii kitu kinaendelea. Tuliona Diamond alienda kumsupport Baba Levo kwa campaign. So unajua Tanzania kuna ile wanafanya maandalizi ya uchaguzi ujao, hiyo unalifahamu?
Ndio nalifahamu.
Sasa Diamond alienda kumsupport Baba Levo, aliomba wasanii waende kumsupport ikiwemo kina Diamond Platnumz na wasanii wengi, nani huyu mwingine kina Marioo. Lakini sasa kitu cha kushangaza, Diamond alikutana na Marioo, Marioo akaenda kumsalimia Diamond akamuita mzee. Watu wamemshambulia Marioo, namna gani unaweza kumuita Diamond mzee? Je, hiyo kauli ya kusema mzee hiyo ni mbaya kwa Diamond Platnumz?
Msanii kama msanii siku zote kiheshima hufai kuita msanii kwa jina lake halisi au ukamwite majina yoyote yale labda ya ma aka, haikai vizuri. Msanii kama msanii kwenye kazi yake msupport na umpe heshima, ukamheshimishe mbele ya mashabiki ndo aweze kukua zaidi. Ndio, so maana yake alifanya makosa kuita mzee, maana huyo bado tunamtegemea na angali kijana. Ndio.
Kwa hivyo Marioo alikosea kumwita Diamond asalamu alaikum mzee.
Alikosea sana, labda ni ile mitani tu ya wasanii, pengine kiki naweza nikasema hivyo, ndio.
Ya vile unavyosema, mashabiki walimshambulia Marioo akasema umefanya makosa kumwita Diamond mzee. Mwijaku naye anasema ati Marioo huyo amepotea kwa sababu walisalimiana kwa mkono. Unaamini kwamba Diamond akisalimiana na msanii huwa anapotea?
Mara nyingi tunasikiaga lakini hatuwezi amini kwamba.